Ni sahihi kabisa. Leo mimi Kamishina Operesheni na mafunzo wa Jeshi la Polisi Tanzania niko mkoa wa Songwe, nimetumwa na bosi wangu afande Inspekta Jenerali wa Polisi kuja hapa Songwe kwanza kuona walivyojipanga kwa zoezi zima la uchaguzi ambalo sasa linaendelea, lakini pili kwa tukio ambalo limetokea jana katika wilaya hii ya Songwe ambapo katika ofisi ya mtendaji wa kata ya Mwakakati kuna wananchi ambao wanajifanya wana hasira, walienda pale wakapiga watu na kusababisha mtu mmoja kufariki, lakini watatu wakawa wamejeruhiwa na wamelazwa hospitali. Tukio ambalo wao wanalihusisha na taarifa za kwamba hakuridhika na mchakato mzima wa kumpata mgombea wa udiwani katika kata husika. Mimi niseme tukio lile ni tukio la kihalifu, tena ni uhalifu mkubwa. Nchi hii inazo sheria ambazo zinaeleza taratibu, kama kuna hiki kimetokea ufanye nini, peacefully, kwa amani kabisa. Hakuna sehemu yote ya sheria inayosema kwamba kama hiki hakikuwa hivi, nenda kapige watu, nenda kaue watu. Kwa hiyo tunasema kwa yeyote alienda kufanya lile tukio pale, ni lazima atiwe mbaroni na mkondo wa sheria uchukue mkondo wake. Sheria ichukue mkondo wake. Hatuwezi kuruhusu watu wahuni wahuni kufanya matendo ya kihunihuni kuiharibu amani na utulivu ambao nchi hii imekuwa nayo kwa kipindi kirefu, utulivu ambao umeasisiwa na waasisi wa taifa hili akiwepo marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambao wanafuata maelekezo au matamshi yaliyotamkwa na viongozi wa vyama vyao kwamba ikiwa hivi tufanye hivi ili amani ivurugike. Sio nasema amani haitavurugika, watavurugika wao. Aliyetamka, aliyetenda baroni, ili mkondo wa sheria uchukue utaratibu wake. Ni waasi ndugu zangu wanasiasa katika kipindi hiki kwamba hakuna atakayebaki salama kwa kuhamasisha wafuasi wao kwenda kufanya matendo ya kihalifu. Ulihamasisha, ulienda kutenda, tutahakikisha tunakutia mbaroni na sheria inachukua mkondo wake. Hatutakubali katu amani na utulivu wa nchi uvurugwe na mtu mmoja mmoja ambaye ana maslahi binafsi au ana watu ambao wako nyuma yake kumsukuma ili afanye hayo na kuibadilisha Tanzania ambayo ni kisiwa cha amani iwe ni sehemu ya vurugu. Tunaona mataifa mengine ambayo yamekutana na hali kama hii, wananchi wake wanavyoteseka. Na mimi niwaombe Watanzania wenzangu, tusikubaliane na watu wanaotaka kutupeleka kwenye vurugu. Huwezi kupata maendeleo sehemu yenye vurugu. Hakuna mwekezaji atakayewekeza sehemu ambayo ina vurugu. Hakuna ajira itakayopatikana sehemu ambayo ina vurugu. Hakuna mtoto atakwenda shule sehemu ambayo kuna vurugu. Hata shughuli zao hizi za kisiasa wanazozifanya haziwezi kufanyika sehemu ambayo ina vurugu. Tukatae wote kwa pamoja, tuseme hatukubali, tushikamane. Watatii amri bila kushurutishwa, na wasipotii tutawashurutisha kutii.
Kwenye masuala ya kisiasa tumeona pia kukiwa na malalamiko ya wanasiasa wakisema kwamba jeshi la polisi kwa kiasi fulani na kwa kiasi kikubwa linatumika na chama tawala ili kukiwezesha kutekeleza azma yake kirahisi, na upande wa pili ukiminywa. Hili pengine unalizungumziaje?
Toka mchakato mzima wa uchaguzi umeanza, afande wangu Inspekta Jenerali wa Polisi yeye, lakini pia wasaidizi wake, tumekuwa tukisema kabisa kwa nia njema kabisa kwamba tutahakikisha kwamba tunasimamia uchaguzi huu kwa weledi mkubwa, na tumekuwa tukifanya hivyo. Lakini kuna watu ambao hawakuzoea amani, kila saa wanatusukuma sukuma. Kuna watu wanaambiwa labda fomu ichukuliwe kwa watu wachache, wanaamua kufanya maandamano, na wakati wanajua zipo taratibu za kufanya maandamano. Wanaamua kufanya mikutano ya hadhara wakati wanajua kwamba kuna taratibu za kufanya mikutano ya hadhara. Tumejitahidi sana kuwavumilia, lakini tunasema tunapokwenda adabu sheria Lazima sheria ichukue mkondo wake.